Ganjo alitia kimiani mabao 11 huku Thika ikishinda Boomerang mabao 38-36 kwenye mechi ya ligi ya mpira wa mikono iliyochezwa leo ugani Nyayo. Wakati huo huo, mashindano ya baina ya vilabu vya mchezo wa darts humu nchini yalikamilika leo kwenye uga wa magereza ya Nairobi Magharibi. Mashindano hayo yalijumuisha timu 18.
Timu ya mchezo wa Dance Museum ilimaliza ya kwanza kundini A kwa alama 35 huku mashindano ya siku mbili baina ya vilabu vya humu nchini yakikamilika. Timu ya polisi ya Rongai ilimaliza ya kwanza kundini B kwa alama 25 huku timu za magereza na Bonde la Ufa zikitoa ushindi wa kundi cha na D mtawalia.
It's an activity which brings a lot of stress free to the players. So even if you win, okay, you may win the cup or even the financial present, especially like this one we have been given about 50,000, not about, but 50,000 by Commissioner General of Prisons.
Sasa wakati huu corona tumefunguliwa kidogo, ndio tunaanza kukusanya wachezaji wetu tuweze kukutana. Kama sasa tumecheza mchezo hii ni ya pili.
Tunatarajia kuwa na klabu katika Premier League zitakuwa klabu zaidi ya 16 na pia Super League ni zaidi ya klabu 16.
Ningeomba kama kuna uwezo, mheshimiwa wote ambaye ni mama na anajua hii mchezo inachezwa na wamama ajitokeze akuja atusaidie hii mchezo.
Haya ni mashindano baina ya vilabu ambayo imeandaliwa jijini Nairobi kwa mara ya pili tangu mkurupuko wa virusi vya korona, huku matumaini yakiendelea kuwa hai ya kurejelewa kwa ligi humu nchini. Kwingineko, Samuel Waiganjo alitia kimiani mabao 11 huku Thika ikishinda Boomerang mabao 38-36 kwenye mechi ya ligi ya mpira wa mikono iliyochezwa leo ugani Nyayo. Upande wa wanawake, Nairobi Water ilitoa ushindi wa alama 47-11 dhidi ya Amazon.
I'm targeting to play on second league. That will be Super League.
We usually target the cup. That is the biggest, the win is a target, and but we really target to go to the first five.
We're still skeptical about this, but we decided we're going to go for it. And this season, we want to be the top five.
Frederick Muoki, Darubini Michezo.